Hapa ni kituo cha polisi, vijana wametaharuki kweli kweli, wanamtaka Sinda. Sinda ametekwa kwa mazingira ya kutatanisha hapa Sirari, na hapa ni kituo cha polisi Sirari. Watu wanasema wanataka haki, kituo cha polisi Sirari hapa, kituo cha polisi Sirari hapa, watu wametaharuki, wanahitaji. Hey, ongea, tunamtaka nani?
Tunamtaka SK.
SK nani?
SK Diwani.
Sinda.
Sinda.
Samson.
Sinda Samson Keteba.
Ambaye ametekwa kwa mazingira ya kutatanisha.
Kulisha. Watuachie sisi, tunataka Sinda wetu, mturudishie Sinda. Kasongo tukutaki.
Safi sana.
Unang'ania madaraka wewe.
Hiyo ni gari ya mkuu wa wilaya anatoka namna hiyo.
Mimi niseme kwamba kwani hii mamlaka ina shida gani kwa haya matukio yanayozidi kutokea, watu kuumizwa, watu kutekwa, watu kuuawa? Kama hiyo kilipu namna ulivyoiona, watu wameandamana kumtafuta mtu wao, mtu kumtafuta mtu wao, lakini ukija kuangalia kwa mambo yanayozidi kuendelea, mimi nikwambie mpendwa, utakaa kimya, ipo siku utatekwa wewe, ipo siku utatekwa wewe. Kama watu wangekuwa naamka kama hapo walivyoamka kusema kwamba hiki kitu ni hapana, hiki kitu ni hapana, japo Tanzania yote ingekuwa imefanya hivyo, mimi nahisi hata watekaji wangekuwa wameshaondoka ama wangekuwa wameogopa, kwa sababu mtu anatekwa sasa hivi, yani mtu anatekwa afu watu wanaendelea vizuri na kazi zao, kuendelea kuangalia matako, kuendelea kubeti mipira, lakini watu wanaotekwa wanaona kama vile hawana thamani, wanachukulia ni kawaida sana. Lakini hili jambo ni kwa nini linazidi kutokea kwa namna hiyo? Linazidi watu wanazidi kutekwa, watu wanazidi kuuawa, watu wanazidi kunyang'anywa vitu. Lakini nimekuja kuangalia wengi wanaohusika kuweza kufanya mambo hayo ni wenyekiti wa serikali za mitaa. Kwa sababu hata mwezi uliopita tumeona kwamba kule Geita, mkoa wa Geita, kuna mwenyekiti na afisa mtendaji wake wamempiga mtu mpaka wamemua. Tukija kuangalia huku maeneo ya Njombe, kuna kijana akapigwa magogo mpaka haja kubwa na ndogo imetoka. Huyu ni mwenyekiti kafanya hivyo. Lakini haya mambo haya, hao watu wamepata wapi nguvu ya kuweza kufanya vitu kama hivyo? Kwa hiyo tukija kuangalia sababu kubwa sana ni kule juu, kwa sababu kule juu kukiwa na mapungufu fulani, huku chini ndio sasa ndio siseme. Kwa sababu tukija kuangalia hawa watu ambao tumewaweka kwamba ambaye ni rais, mawaziri wake, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mara PC ambao wamewekwa kwamba kuangalia wananchi namna wanavyoishi ama kero ya wananchi, watu wanaendeleaje, hatujai kuona. Kwa hiyo hata kama mtu anaonewa tunaona kwamba ni sawa, na wao wamekaa kwenye nafasi zao, wanaona kabisa na wenyewe wanastahili kuwepo katika nafasi hizo. Lakini niseme kwamba hamna sifa ya kubaki kwenye nafasi hizo. Yaani mngekuwa mnajua, mngekuwa mmeshajivua, kwa sababu haiwezekaniki watu kuuana kwa namna hiyo, halafu nyinyi mmekaa kimya. Hiyo inaonyesha kitu gani? Ama hapo nyuma pazia kuna kitu gani kilichojificha? Mimi niseme kwamba kwa mambo haya yanayozidi kuendelea na tunaona ni kawaida, lakini ipo siku, ipo siku mtakuja kujua madhara yake yalikuwa ni yapi. Kwa sababu mimi niseme kama mambo haya yanakuwa yanatokea na unakuta rais kakaa amerelax kabisa, iko sahihi kabisa, na anashinda anakula, anashiba, hana tafakari zozote zile kuhusu hili jambo. Mawaziri wake na wenyewe ni hivyo hivyo, makamu wa rais naye ni hivyo hivyo. Mimi niseme kwamba hamuna sifa ya kuendelea kubaki hapo, mara mia mungejivua. Kwa sababu mimi mama nikwambie, kwa sababu kama wa chini au wenyekiti ama hao ambao wanaumiza watu wako ndani, wengine wako ndani labda CCM, Kwa sababu kuna kauli zingine zinatolewa kabisa, unaona kabisa watu ndio wanafanya mambo haya na wanazungumza lugha kwa sura kama hiyo, lakini hawachukulii sheria. Ina maana na wewe unaona kwamba watu wako sawa na wanachokifanya ni sahihi na wanachokifanya ni cha faida. Sasa mimi niseme nini? Kwa sababu kama inatokea mtu kamzuru mwenzake ama mtu katekwa, mtu kawawa, alafu wewe ukabaki uko kimya, kwa sababu ukimya wako unamaanisha kwamba mambo yako sawa. Lakini pamoja, hata kama mtu aliyetenda ni mtu ambaye yuko ndani ya serikali yako na huyo mtu amepewa uongozi ili aweze kuongoza watu, lakini akaja kuumiza watu kwa sura kama hiyo, hiyo moja kwa moja inakupelekea mama, wewe ndo unafanya. Moja kwa moja inakupelekea wewe ni kama unafanya, kwa sababu kama huyu kafanya alafu kabaki kuwa kimya, hiyo inakupelekea moja kwa moja na wewe umeridhika na kitu kama kile, kwa sababu ukija kuona kama mtu ndio umemweka kwenye nafasi fulani, ila ukaona kwamba uongozi wake namna anavyoendesha hujaridhika nazo, inatakiwa usimame na kusema hiki kitu ni hapana. Ikiwezekanika huyu mtu aachie nafasi alionayo, kwa sababu haimfai. Kwa sababu huyu uliyemweka wewe akifanya vizuri, wewe ndio unafanya vizuri. Nataka nikwambie kitu, huyu uliyemweka wewe akifanya vizuri, wewe ndio umefanya vizuri, ila akifanya vibaya, wewe ndio umefanya vibaya. Kwa hiyo huyu akitenda vizuri, wewe ndio umetenda, akifanya vibaya, umefanya vibaya wewe. Kama kuna watu ambao umewachagua, umewapa nafasi fulani, ila wao wakatumia ile nafasi kuweza kuumiza watu, ujue wewe ndio umeumiza watu. Nataka nikwambie kitu hapo nielewe. Kama kuna watu umewapa dhamana ya kuweza kuongoza watu na watu hao wakafanya vibaya, ujue wanakuwakilisha wewe unafanya vibaya. Lakini wakiweza kutenda vizuri, wewe ndio umetenda vizuri. Sasa maanangu nipi? Ni pale inapotokea jambo ama mtu ameumizwa, mtu amepatwa na madhara kama hayo, na unaona wananchi wanapiga kelele, kuna hivi na hivi hivi na hivi, lakini tunaona kimya. Ina maana wewe unaona mambo yako sawa, unaona mambo yako sawa, wanachokifanya ni sahihi. Lakini nitakusomea katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari 15. Biblia inasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokuijia laana hizi zote na kukupata. Ukisoma mstari wa 27, hii Kumbukumbu la 28 mstari wa 27, Biblia inasema Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri na kwa pale na kwa kujikuna, ambayo hupati kupoa. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni. Tukija kuongeza hapa hivi, tukija kuongeza hapa, tukija kuongeza hapa katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Kutoka, katika kitabu cha Kutoka utaona Biblia inatuambia kitu gani. Hapa tunamzungumzia Musa na Farao, ili ujue kwamba Mungu, huenda Mungu amekuacha wewe uendelee kuwa hivyo hivyo, uendelee kuziba sikio ili usiendelee kuona kwamba watu wanavyozidi kulia, watu wanavyozidi kuonewa, yani Amekuacha tu, maana Mungu humwacha mtu kabisa akajifanyia analotaka, lakini baadaye ndipo atakuja kujifunua ili taifa limtukuze, ili wajue ya kwamba Mungu yupo, kwa sababu hapo hivi ataweza kukuacha kama Farao alivyoachwa. Nikija kusoma katika kitabu cha sura ya 9 Kutoka sura ya 9 na mstari wa 10, Biblia inasema basi ukatoa majivu ya tanuni na kusimama mbele ya Farao, na Musa ukayarushe juu mbinguni, nayo yakwawa ni majipu yenye kufura na kutumbuka juu ya mwanadamu na juu ya wanyama. Lakini tukija kusoma mstari wa 11, mstari wa 13, Bwana akamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema, ukasimame mbele ya Farao, umwambie Bwana Mungu wa Waibrania asema, wape watu wangu ruhusa waende ili wanitumikie, kwani wakati huu na nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote. Sasa mimi niseme, japo mnavunga msikii, lakini Mungu ataweza kukuacha uendelee kufanya unalojitakia, yaani uendelee kufanya lile unalolitaka, ila Mungu atakuja kufanya jambo ili mupate kujua kwamba yupo Mungu, yupo anayestahili, yupo Mungu. Kwa sababu mtaweza mkapigwa nyinyi na watumishi wako. Inawezekana msiwe na kiburi kile cha uzima mlichonacho sasa hivi. Hiyo niwaambie watu wa Mungu, inawezekana. Inawezekana. Lakini watu mkisha kuwa kwenye nafasi fulani mnavimba, mnaona kwamba hayupo. Hayupo. Sawa, mna majeshi, mna nini, lakini Mungu ataweza kafanya jambo juu yenu. Kama hapa hivi unavyoona kwamba alimwacha Farao ili afanye analotaka. Tukija kusoma mstari wa 15 nasema, mstari wa 15 nasema, kwa kuwa wakati huu ningekwisha kunyosha mkono wangu na kukupiga wewe na watu wako kwa tauni, nawe ungekataliwa mbali na kuondolewa katika nchi. Lakini nilikusimamisha wewe kwa asubuhi, wewe kwa sababu hii hii, ili nikuonyeshe uwezo wangu, tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote. Mimi niwaambie, Mungu ataweza akakuacha. Hata Tanzania hii Mungu ataweza akakuacha tu ukafanya lile unalotaka, lakini kuna jambo anataka lifanye. Kuna jambo anataka lifanye juu ya Tanzania. Najua hamwezi mkaelewa, kwa sababu kama ni kuongea tumeshaongea sana, hamwezi kuelewa. Lakini sisi tutaendelea kuwakumbusha kwamba hiki kitu hiki sio kizuri, kwa sababu haiwezekaniki watu kutekwa, watu kuuawa, alafu nyinyi mmekaa kimya. Ina maana hata kile tunachokipiga hamsikii. Lakini Mungu ataweza kafanya jambo juu ya taifa la Tanzania hili, na kila mmoja akapata kujua kwamba Mungu yupo. Yupo Mungu. Kwa sababu ukija kuangalia hapa hivi, Mungu aliweza kumwacha Farao afanye ile analotaka. Lakini tukija kusoma katika mstari wa 17 unasema, nawe je, hata sasa wajitukuza juu ya watu wangu? Usiwape ruhusa waende zao. Mimi niwaambie kwamba Mungu ataweza kufanya jambo juu ya taifa la Tanzania, na kila mwenye masikio yakapata kuwasha, kila mwenye masikio akatamani asikie, na kila mwenye macho hataambiwa tazama. Kwa sababu kwa namna mambo yanavyozidi kuendelea, Na tunavyozidi kusema kwamba hiki kitu msikifanye, lakini mnaona kwamba nyinyi mko kwenye magari huko hivi mmekaa mmetunisha nani kwenye magari, mnajua kwamba sisi ndo topu, sisi ndo kila kitu. Hapana, hapana, watu wa Mungu. Hili taifa hili Mungu ametuleta katika taifa hili. Taifa hili ni la kila mmoja mmoja ndani ya Tanzania hii, kwa sababu tumejikuta tuko ndani ya taifa hili, hata nyinyi mmejikuta mko humu. Kwa hiyo Mungu afurahishwi na kitu mnachokifanya. Hivi kwa mfano unakuja kuangalia kwa mambo yanavyozidi kuendelea, alafu nakuta nyinyi mnatembelea magari ya mamilioni, alafu watu mnaletea baskeli. Hivi kweli hata kwa akili za fasta fasta kweli inakuja? Yaani nyinyi mmeshaliasili taifa, alafu watu mnaletea baskeli na bodaboda. Hivi kweli inakuja kweli akilini? Yaani hata huruma hamuna, hata huruma haipo. I say.